Ya ofisi ya mabasi ambayo yanaenda haraka hapa jijini Dar es Salaam. Hali hii imetokea baada ya mvua kunyesha masaa machache, ambapo mpaka sasa mtu mmoja ambaye ameokolewa na tayari ni marehemu.
Maji yakiendelea kwenda kwa kasi kubwa katika eneo hili la Jangwani, ambapo licha ya serikali mara wa kadha kuwaondoa wakazi hapa, wameendelea kutia ngumu na kurejea tena. Kikosi cha zimamoto kikafika hapa kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu waliozidiwa na maji yaliyokuwa yanakuja kwa wingi na wanaondoka na mwili mmoja unaosemekana ni mfu. Licha ya eneo hili kuwa ni hatarishi, lakini wakazi wake bado wamepiga kambi, na hawa ni miongoni mwa mashuhuda wa athari za mafuriko yaliyotikisa jiji la Dar es Salaam hii leo.
Wanamwambia bwana, huko unakokwenda rudi siko, lakini yeye kwa sababu anaokota makopo akaona heri ya makopo kuliko uhai. Umeona? Wenzake wanamwambia rudi, kaenda kwenye kina kirefu. Umeona? Matokeo yake kaondoka. Sasa wakati tunaokoa hapa, Watanzania wenye akili mbovu, umeona, bado tunaokoa na wanaona wanaenda kule.
Niwapongeze tu wa vikosi vya uokoaji kwa vile wamefanya kazi nzuri sana, lakini baada ya ile kazi nafikiri kuna kitu kimoja hawajakimalizia, kwa sababu mara baada ya kuondoka tu na, au kabla ya kuondoka, wakati tunafanya zoezi ile pale, bado tulikuwa tunaona Watanzania wengine wako kwenye maeneo hatarishi kama mnavyoona. Kwa hiyo mimi nilifikiri kabisa wale wasingeondoka hivi bila kuweka eneo hili hapa katika hali ya tahadhari.
Mafuriko ambayo yamekumba baadhi ya maeneo jijini Dar es Salaam asubuhi ya Jumatano yametokana na mvua iliyonyesha nje ya jiji na kusababisha kufurika kwa mto Msimbazi unaopitisha maji yake kuelekea bahari ya Hindi. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Kata ya Kirumba katika mtaa wa Furahisha na vijana.
Tumekumbwa na mafuriko jamani, maji yameingia hadi ndani, tumeacha miji yetu, vitu vinaelea nje. Hapa tulipo hatuna cha kuvaa, hatuna chakula, vyakula vyote vimeelea na maji. Tunaomba serikali jamani, mtuangalie wanaojenga kwenye mifereji huko, wanaotuzibia mifereji.
Ni huo msingi uliojengwa ambao unautenganisha kati ya makazi na wananchi wanaishi kwenye eneo la mtaa wangu. Sasa cha ajabu ni kwamba wameweza kunusuru barabara ambayo mimi sioni kama kuna umuhimu sana kulikoni kunusuru makazi ya wananchi.
Nasikitika sana, hii ni mara ya pili kuona kwamba watu wanataka kuondoka na maji. Hata juzi tu imetokea hali hii, pigia simu mkurugenzi, cha kusikitisha sikuweza kupata ushirikiano wowote. Lakini la pili, leo pia limetokea hili hili, kiasi kwamba huko ndani watu wanaelekea kwenda kupoteza maisha yao. Lakini tatizo ni ukuta uliowekwa umeelekezwa kwenye makazi ya watu.
Wakati wakazi wa kata ya Kirumba wakilalamikia ujenzi wa miundombinu ya mifereji mtaa wa Butuja, kinachowagharimu ni ujenzi holela karibu na kingo za mto.
Yaani mvua ilinyesha taratibu, baadaye ndio ikaendelea kunyesha mvua, tukaona maji yanatokeza humu ndani, yanaingia ndani, yanatoka humu hapo nje. Baadaye tena ikabomoka huko nyuma na penyewe yakaingia maji moja kwa moja. Sasa ndio tukaanza kuokoa watoto, tunatoa nje, tunatoa nje.
Mto huu zamani ulikuwa unapita njia hii ya zamani kuelekea kwenye ukuta wa pale hivi, lakini huyu bwana Mashiba baada ya kuweka hiki kiwanda alibana ule mto, ikabidi maji tena ya Chiba yageuzie yapite upande wa pili ambao unakuja kuathiri makazi ya wananchi.
Na mimi tuliokuwa tunakula yakajaa. Kijana wangu akaniambia kwamba baba, nenda chumbani ukakae kitandani, maji yamefika kwenye magoti.
Wizara ya Fedha na Mipango.